Kuna malaika wa motoni ambao kwamba ni walinzi wa moto. Kuna malaika ambao kwamba kazi yao ni kutoa roho, kiongozi wao akiwa ni malakul mauti. Kuna malaika kazi yake ni kupiga parapanda, na kuna malaika wa mvua. Kuna malaika ambao kwamba wanatuandikia matendo yetu. Kuliani anaandika mazuri, aliyoko kushotoni anaandika mabaya. Ukiaga dunia wanafunga daftari, contract yao ishamalizika duniani, wanarejea kwa Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama unapatiwa kitabu chako ukisome. Kuna malaika ambao kwamba watakuuliza kaburini, man rabbuka wama dinuka wa man nabiyuka, nani mola wako, ipi dini yako, nani mtume wako? Kuna malaika mbalimbali. Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake, khalaqa Allahu almalaika, aliwaumba malaika, wastafa min almalaikata Jibrila wa Israfila wa Mikaila. Katika malaika wote wa Mwenyezi Mungu, na hakuna ambaye kwamba amedhibiti hisabu ya malaika, hakuna ambaye kwamba anajua idadi ya malaika, namba yao ni wangapi, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini jumla ya malaika wa Mwenyezi Mungu, kuna malaika watatu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwachagua. Malaika hao ni bora kuliko malaika wengine wote, nao ni Jibril na Mikail na Israfil. Hawa malaika watatu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliwanyanyua daraja kuliko malaika wengine walosalia. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimmilikie, idha qama min al-layli, ilikuwa ni desturi yake anaponyanyuka kwa ajili ya ibada za usiku, iftataha salatahu, akiifungua swala yake ya usiku, faqala, alikuwa akisema Allahumma rabba Jibrila wa Mikaila wa Israfila, ewe Mola mlezi, ewe Mola wa Jibril, ewe Mola wa Mikail, ewe Mola wa Israfil. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua al-istiftah ya swala yake ya usiku alikuwa akiwataja hawa malaika watatu kwa mpigo. Allahumma rabba Jibrila wa Mikaila wa Israfila, anawataja hawa malaika ambao kwamba walichaguliwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Fajibrilu huwa sahibul wahi, Jibril ndiye sahibul wahi, ndiye alopatiwa kazi ya wahi, ndiye alokuwa mwalimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndiye alokuwa akipasua mbingu na mbawa zake 600 anashuka na aya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa Israfilu huwa sahibu suri, na Israfil ndiye alopatiwa kazi ya kupiga parapanda. Katika mambo ambayo kwamba yatapitika siku ya Kiyama, huyu malaika kwa jina la Israfil kazi yake ni ya kuipiga hiyo parapanda. Wa Mikailu huwa sahibu al-matari, na malaika kwa jina la Mikail kazi yake amepatiwa wadhifa wa mvua. Mvua inaponyesha basi amewajibika katika majukumu ambayo kwamba alipatiwa na Mola wake Tabaraka wa Taala. Katika hawa malaika watatu kuna yule alochaguliwa na Mwenyezi Mungu akapatiwa daraja kuliko wengine wawili ama wengine wote waliobakia katika malaika, si mwingine ni Jibril alayhi salam. Malaika anayejulikana kama Jibril, ahibati fillah, huyu malaika ndiye bora kuliko malaika wote. Na hata ukisoma Qur'ani kwa mazingatio Mwenyezi Mungu anapomzungumzia huyu malaika Jibril anamzungumzia kwa namna ya kipekee. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adna lahu arrahmanu wa qala sawaba. Mwenyezi Mungu anasema yauma yaqumu ruhu, siku ambayo kwamba atasimama arruh. Arruhu ni nani? Wanatueleza almufassirun, mabingwa wenye kutafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu, mabingwa wenye kutafsiri aya za Mwenyezi Mungu, mabingwa wenye kutafsiri Qur'ani, wanatuambia arruh bimaana Jibril, alokusudiwa kwa aya yauma yaqumu ruhu, ay yauma yaqumu Jibrilu, siku ambayo kwamba atasimama Jibril. Hii ni hali Mwenyezi Mungu anahitaji siku ya Kiyama, katika hali ambazo kwamba zitatokea Jibril atasimama. Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akasema wal malaika, na malaika pia watasimama. Tukumbukeni Jibril ni malaika. Mwenyezi Mungu amemtaja Jibril peke yake. Baada ya kumtaja peke yake, akawataja na malaika wengine. Yauma yaqumu ruhu, siku atakayosimama Jibril, wal malaika, na malaika wengine. Ni mfano mwalimu yuko darasani na wanafunzi, mwalimu akatoa oda, wanafunzi nyote tokeni nje, na wewe Muhammad toka nje, ama wanafunzi nyote ingieni na Muhammad ingia. Na tukumbuke Muhammad ni mmoja kati ya wanafunzi, lakini mwalimu anapomtaja Muhammad anamtaja namna ya kipekee, anamtaja peke yake, hamtaji kwa mjumuiko wa wanafunzi wengine. Wanafunzi nyote tokeni nje na Muhammad toka, wanafunzi nyote simameni na Muhammad simama. Kwa nini ataje Muhammad peke yake? Indalla ala shay'in, indalla ala shay'in, ikiwa inaashiria jambo mwalimu kumtaja huyu mwanafunzi kwa jina peke yake, inaonyesha huyu mwanafunzi ana hadhi, huyu mwanafunzi ana nafasi fulani katika moyo wa huyu mwalimu wake. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema yauma yaqumu ruhu, siku ambayo kwamba atasimama Jibril, wal malaikatu safa, na malaika wengine watasimama safu. Ametajwa Jibril na wakatajwa malaika. Ingetosha Mwenyezi Mungu kusema yauma, siku ambayo kwamba yaqumu malaika, watasimama malaika na Jibril awe miongoni mwao, lakini katajwa peke yake. Yauma yaqumu ruhu, siku atakaposimama Jibril, wal malaikatu, na malaika wengine, safan safan, watasimama safu mbele ya Mola wao. La yatakallamuna, hawatodhubutu kuzungumza, hakuna yeyote ambaye kwamba atakuwa mzungumzaji siku hiyo, illa man adna lahu arrahmanu, ila yule ambaye kwamba ameidhinishwa na Arrahman, ila yule ambaye kwamba ameidhinishwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na yule ambaye kwamba atazungumza siku hiyo hatosema maneno yake kiupuzi, hasha wakalla, waqala sawaba, na atayazungumza yale yaliokuwa ya sawa sawa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani ya usiku wenye cheo, ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika wanashuka ndani ya huo usiku wa Lailatul Qadri, na Jibril pia anashuka, kama vile kwenye aya niliyosomeni mwanzo. Mwenyezi Mungu kamtaja Jibril peke yake, kisha akawataja na malaika wengine. Hata katika hii aya ambayo kwamba anaelezea matukio ambayo kwamba yanapitika katika usiku wa Lailatul Qadri, vile vile amewataja malaika na akamtaja Jibril peke yake. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika wanashuka na Jibril anashuka.
Na imekuja katika sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume, inna Allaha idha ahabba abdan daa Jibrila faqala inni uhibbu fulana, Mwenyezi Mungu anapompenda mja humuita Jibril. Katika malaika wote wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akikupenda anamuita Jibril. Na ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu hakupendi kwa utajiri wako, hasha wakalla, sio mizani. Mwenyezi Mungu hakupendi kwa kabila yako. Hiyo mali ni mali ya nani? Bila shaka ni mali ya Mwenyezi Mungu. Makabila nani aliyaumba? Bila shaka ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakupendi kwa ajili ya sura zako, hasha wakalla. Mwenyezi Mungu anakupenda namna unavyojisumbua na namna unavyojituma kumwabudu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, ama kwa hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule alomzidi mwenziwe katika jambo la uchaji Mungu. Katika sisi tukiulizana nani mbora wetu, bila shaka ni yule ambaye kwamba anatuzidi katika jambo la uchaji Mungu. Na kwa sababu hatujuani, kila mmoja ana mbio zake katika jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, yeye ndiye anawaona nyinyi nyote, anajua nani alomzidi mwenzake. Huenda wewe ni mzuri mchana kumwabudu Allah, usiku huna chako, na mwenzako mchana si mzuri, usiku ndio wakati wake umefika, ni kama samaki baharini. Na kuna mwingine ambaye kwamba mchana na usiku anajitahidi. Nani anawajua hawa wote? Bila shaka ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndio maana katika hili jambo la uchaji Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mbora wetu, akasema ana atqakum lillahi wa ana akhshakum lahu, mimi Muhammad ibn Abdullah, mimi ndiye mchaji Mungu kuliko nyinyi nyote, mimi ndiye ninamwogopa Allah kuliko nyinyi nyote. Na ndio maana akawa ni mbora wetu mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, kama tutakavyoona. Mwenyezi Mungu hampendi mtu kwa kabila, Mwenyezi Mungu hampendi mtu kwa rangi, Mwenyezi Mungu hampendi mtu kwa sura zake. Mwenyezi Mungu anampenda mtu kwa uchaji Mungu wake. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Mwenyezi Mungu aturuzuku uchaji Mungu. Anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha idha habba abdan daa Jibrila, Mwenyezi Mungu anapompenda mja humuita Jibril. Faqala, humweleza Jibril, inni uhibbu fulana, ama kwa hakika mimi nampenda fulani. Ni maneno Mwenyezi Mungu anamweleza malaika wake Jibril. Katika malaika wote anamchagua Jibril, anampa information kama hii, mimi nampenda fulani, fa ahibba, nawe mpende. Na kama tunavyojua malaika wayafaluna ma yu'marun, wanafanya kama wanavyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, hawamwasi Mwenyezi Mungu, hawakiuki maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatoa oda, anamwambia fa ahibba, nawe mpende. Qala, Mtume anasema fayuhibbuhu Jibrilu, Jibril anampenda, na inashuka automatic mpaka duniani. Na vile vile wa idha abghada abdan, Mwenyezi Mungu anapomchukia mtu, daa Jibrila, humwita Jibril. Na Mwenyezi Mungu hakuchukii kwa kabila, hakuchukii labda wewe ni maskini, la, atakuchukia katika matendo unayoyafanya. Fayaqulu, anamweleza Jibril, inni ubghidu fulana, mimi ninamchukia fulani, faabghidhu, nawe mchukie. Fayubghidhuhu Jibril, Jibril naye anakuwa ni mwenye kumchukia.
Tumeona katika malaika Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaumba na anachagua. Katika jumla ya malaika aliyochagua mwanzo malaika watatu, nao ni Jibril na Mikaeel na Israfeel. Katika hawa malaika watatu akamchagua mmoja katika wao, naye ni Jibril. Amemtaja ndani ya Qur'ani kwa namna ya kipekee. Anasema Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama malaika watasimama na Jibril atasimama, ametajwa peke yake. Anasema katika usiku wa Lailatul Qadri malaika wanashuka na Jibril anashuka, ametajwa vile vile peke yake. Na katika sunna baadhi ya nyakati katika nyiradi alizokuwa akizileta ndani ya swala, ima kwenye rukuu ama kwenye sijda, kuna wakati Mtume alikuwa akisema subuh qudus rabbul malaikati waruhi. Rabbul malaika, mola wa malaika, wa ruhi, na mola wa Jibril. Amewataja malaika na akamtaja Jibril katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu na uchaguaji wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaumba na Mwenyezi Mungu anachagua. Ameumba malaika akamchagua Jibril alayhi salam. Huyu ndiye malaika bora kuliko malaika wote wa Mwenyezi Mungu, na hakuna anayejua idadi ya malaika wa Mwenyezi Mungu ila yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wa khalaqa Allahu azza wa jalla al-bashara, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliwaumba wanadamu akina sisi. Katika wanadamu Mwenyezi Mungu amewachagua mitume. Mitume wana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko sisi sote al-anbiya, na hakuna anayejua idadi ya mitume wa Mwenyezi Mungu ila ni yeye. Ama 25 hao ni waliotajwa tu ndani ya Qur'ani, lakini idadi yao ni zaidi. Katika mitume wa Mwenyezi Mungu pia wametofautiana daraja, wametofautiana katika fadhila. Mwenyezi Mungu anasema tilka ar-rusul fadhalna ba'dahum ala ba'din, na hao mitume tumewafadhilisha baadhi kuliko baadhi. Kuna mitume ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua akawafadhilisha zaidi ya wengine, wanajulikana kama ulul azmi min ar-rusuli wa humul khamsa. Kuna hawa mitume ulul azmi, idadi yao ni watano. Hawa mitume wana daraja mbele ya Allah kuliko mitume waliobakia. Wahum Nuh, Ibrahim, Musa, Isa wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hawa mitume watano Mwenyezi Mungu amewafadhilisha kuliko wengine wote waliobakia: Nabii Nuh, Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa na mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Na katika hawa mitume watano kuna mitume watatu Mwenyezi Mungu aliwachagua akawapa daraja kuliko wengine, Nabii Musa na Nabii Ibrahim na mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Hawa watatu ni wana daraja, wana utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mitume wengine wote waliobakia. Wastafa min ulul azmi al-khamsa al-khalilaini, na kati ya hao mitume watano ama hao watatu niliowataja, kuna wawili Mwenyezi Mungu aliwachagua wakawa ndio bora kuliko mitume wengine wote waliosalia. Nao ni nani? Nabii Ibrahim na mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Ndani ya swala tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala man? Ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Huyu huyu Nabii Ibrahim katika safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ya al-Isra wal Mi'raj Alimpata huyu Nabii Ibrahim, amepewa nafasi ambayo kwamba ni ya hali ya juu. Alimpata katika mbingu ya saba, katika Alkaaba ya peponi, Alkaaba ambayo kwamba wanaitufu malaika. Alipomuuliza mwalimu wake Jibril, wa man hadha, huyo ni nani ameketi pale kando ya Alkaaba ya peponi ya mbinguni? Akamwambia huyo ndiyo Ibrahim. Ibrahim ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anasema ittakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu alimfanya Nabii Ibrahim kuwa ni khalili wake. Hawa wawili ni bora kuliko mitume wote wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na kati ya hawa mitume wawili, bali ukipenda sema kati ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu, bali ukipenda sema katika wanadamu wote duniani, yupi bora? Yupi bora? Wakhtara Muhammadan sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alimchagua mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, fafaddalahu ala jamii al-anbiya'i wal mursalina, akampatia fadhila kuliko mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Warafa'ahu Allahu jalla wa ala ala jamii al-khalaiqi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamnyanyua mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko wanadamu wote, kuliko viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wazakahu fi kulli shay'in, Mwenyezi Mungu akamtakasa mtume wake sallallahu alayhi wasallama kwa kila kitu. Zakahu fi sadrihi, Mwenyezi Mungu kamtakasa mtume wake kifua chake. Faqala, akasema alam nashrah laka sadrak, hivi je ya Muhammad hatukunjulia kifua chako? Wazakahu fi dhikrihi, akamtakasa mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye utajo wake, jina lake, jina lake. Akitajwa Mwenyezi Mungu anatajwa na mtume. Muadhini anapoadhini anamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anaingia katika dini hii ya Uislamu anamtaja mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kikao akitajwa mtume, Waislamu wanamswalia mtume wao sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu anamwambia warafana laka dhikraka ya Muhammadi, tulikunyanyua utajo wako. Wazakahu fi muallimi, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamtakasa mwalimu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama wa ilmihi, na elimu yake, aliposema allamahu allamahu shadidul quwa, amefunzwa na mwalimu mwenye nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallama hajafunzwa na walimu kama mimi na wewe, amefunzwa na mwalimu Mwenyezi Mungu anamtaja shadidul quwa, mkali mwenye nguvu. Na kwa hakika ni mkali. Kuna watu ambao kwamba waliadhibiwa kwa ukelele wake, alipiga ukelele, huo ukelele ukawa ni adhabu ya watu fulani. Ana nguvu. Qaum ya Nabii Lut, watu waliofanya uchafu ambao kwamba hukuwahi kufanywa na yeyote, ulianza na wao Sodom na Gomora, mume kwa mume, mke kwa mke, wakawacha maumbile ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliwaadhibu adhabu ya kipekee. Jibril alienda akakibeba hicho kijiji, wako kwa mgongo wa Jibril, wako kwenye mbawa za Jibril, akapanda nao, akapanda nao, akapanda nao, hatimaye akakigeuza kile kijiji. Tutizame nguvu ambazo kwamba yuko nazo si za kawaida. Mwenyezi Mungu anamsifia mtume sallallahu alayhi wasallama, mwalimu wake anasema allamahu allamahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunzwa na nani? Mwalimu ambaye kwamba shadidul quwa, ni mkali na mwenye nguvu. Wazakahu fi lisanihi, Na Mwenyezi Mungu kamtakasa mtume wake sallallahu alayhi wasallama katika ulimi wake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na mtume sallallahu alayhi wasallama anapozungumza hazungumzi matamanio yake, hasha wakalla. Anapozungumza basi jua ni wahi imetoka kwake Mwenyezi Mungu. Wazakahu fi khuluqihi, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amemtakasa mtume sallallahu alayhi wasallama katika tabia zake, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, ama kwa hakika ewe Muhammad, tabia zako ni za hali ya juu, tabia zako ni za hali ya juu. Na kwa nini asiwe na tabia nzuri mtume sallallahu alaihi wasallama? Na tabia zake zilikuwa ni Qur'ani. Aliulizwa mama yetu, aliulizwa na Aisha, aliulizwa mke wa mtume sallallahu alayhi wasallama As-Siddiqa bint As-Siddiq, aliulizwa vipi zilikuwa tabia za mtume sallallahu alayhi wasallam, akajibu akasema kana khuluquhu al-Qur'an, tabia za mtume zilikuwa ni Qur'ani. Soma Qur'ani pahala popote penye imekuja amri, Mwenyezi Mungu anaamrisha jambo lolote, wa kwanza kutekeleza amri ile alikuwa ni mtume sallallahu alayhi wasallama. Pahala popote imekuja katazo ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatukanya jambo, wa kwanza kujiweka mbali na katazo kama hiyo alikuwa ni mtume sallallahu alayhi wasallama. Tabia zake zilikuwa ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu amemtakasa mtume wake katika tabia zake, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhimun, ama kwa hakika ya Muhammad tabia zako ni za hali ya juu. Wayaqulu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah, na anatueleza mmoja katika wanafunzi wa mtume sallallahu alayhi wasallama anasema inna Allah ta'ala nadhara fi qulubi al-ibadi fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama khayra qulubi al-ibadi fastafahu birisalatihi wa nubuwatihi. Anasema inna Allah ta'ala, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu, nadhara fi qulubi al-ibad, Mwenyezi Mungu alizitizama nyoyo za waja wake, fawajada qalba Muhammadin, akaukuta moyo wa mtume sallallahu alayhi wasallama khaira qulubi al-ibadi, ndiyo moyo bora kuliko nyoyo zote. Fastafahu birisalatihi wa nubuwatihi, Mwenyezi Mungu akamchagua mtume wake sallallahu alayhi wasallama, akampatia utume na akampatia risala ya mwisho. Hakuna mtume mwingine atakayekuja baada ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ndiye kiumbe bora katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewaumba wanadamu wote kwa jumla. Katika wanadamu akawachagua mitume. Mitume wana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu kutuliko mimi na wewe. Katika hao hao mitume kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwanyanyua daraja kuliko wengine, wanajulikana kama ulul azmi. Mtume alitakiwa ajipambe na sifa ya hawa alipoambiwa fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli ya Muhammadi. Haya majukumu ambayo kwamba tumekutwika, haya majukumu ambayo kwamba tumekupatia ya ulinganizi, ya kuamrisha yaliokuwa mema na kukanya yaliokuwa maovu. Hii barabara usidhanie kuwa imetandikwa red carpet, hasha wakalla. Hii barabara usidhanie umepandiwa kuliani na kushotoni maua ukatandikiwa zulia jekundu utembee kama mheshimiwa, hasha wakalla ya Muhammad. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli, jipambe, jipambe na subra Kama walivyosubiria ndugu zako katika ulul azmi min ar-rusuli. Na katika hao mitume watano ambao kwamba Mwenyezi Mungu kawachagua, Mwenyezi Mungu aliwachagua watatu wakawa ni bora kuliko wengine, Nabii Musa, Nabii Ibrahim na mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Na katika hao wa mitume watatu, wawili aliowachagua Mwenyezi Mungu ni Nabii Ibrahim na mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Na katika hawa wawili yule aliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ni mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu na kuchagua kwake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliumba ardhi. Katika ardhi alichagua ardhi ya Makka kuliko ardhi zote, ardhi iliyokuwa bora juu ya mgongo wa ardhi. Tembea dunia nzima, hakuna ardhi bora kama ardhi ya Makka. Kisha ardhi ya Madina Al-Haramain. Baada ya Makka, mji aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mji aliofilia mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu katika kuchagua ardhi alichagua ya Makka. Na mji wa Makka, ahibati fillah, wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amelazimika kugura, amelazimika kuhama, auache mji wa Makka aelekee Madina. Madhila ya Makureish imezidi, maonevu kutoka kwa Makureish imezidi. Ikaja amri ya Mwenyezi Mungu, sasa hivi mwatakiwa muache mji wa Makka, nendeni katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajatoka katika mji wa Makka alisimama sehemu ya juu ya mji wa Makka, akauangalia mji wa Makka, na huku anatokwa na machozi akisema, wallahi innaki la khairu ardullahi, wewe Makka, wewe ndio ardhi bora kwa Mwenyezi Mungu. Wa ahabbu ardullahi ila Allah, na wewe ndiye ardhi bora kwa Mwenyezi Mungu anayeiridhia. Walaula anna ahlaki akhrajuni minki ma kharajtu, na lao watu wa Makka hawangenitoa katika mji wa Makka, singelitoka Makka nikakuacha ewe mji wa Makka. Lakini lisilo na budi hubidi, lakini maji yamezidi unga. Mtume akauacha mji wa Makka huyo akaelekea katika mji wa Madina. Mji wa Makka, ndugu Waislamu, ni mji ambao kwamba atakuja Masihu Dajjal, atatembea dunia nzima, ambaye kwamba tunajilinda na yeye katika swala, katika alama kubwa kubwa za kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi wa min fitnati Masihi Dajjal, na fitna mitihani ya Almasihu Dajjal, kwa sababu atakuja na mitihani mizito mizito. Hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ukijiona una imani usiende kukutana naye, hujui utarudi vipi. Huyo Dajjal atatembea dunia nzima isipokuwa Makka na Madina, hatodhubutu kuingia. Mji wa Makka aliombea dua Nabii Ibrahim, na mji wa Madina kauombea dua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mji wa Makka ambao kwamba Mwenyezi Mungu kauchagua ndio mji ambao kwamba kibla chetu sisi Waislamu tunakoelekea. Kibla cha Waislamu kiko Makka. Ibada zetu zote twazifanya tukielekea Makka. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama alipogura, alipohama kwenda Madina, Mayahudi wa Madina akina Banu Qainuqa, Banu Quraidha na Banu Nadhir waliona Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakhalifu Mayahudi kwa kila lao jambo. Hili la kibla lilikuwa limechelewa. Waislamu wa kiswali walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, wakaanza kumfanyia shere, Ikiwa hataki mambo yetu, mbona anaposwali anaelekea Baitul Maqdis? Hili lilikuwa likimkera sana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kila wakati anaangalia mbinguni, Jibril ashuke aje amletee afueni, utulivu katika hili kero ambalo kwamba anaudhiwa mno na Mayahudi. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Mwenyezi Mungu akamweleza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi samai, tumekuona ya Muhammad kila wakati, kila wakati wageuza uso wako ukiangalia mbinguni, tunajua unachokitaka. Twakwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, usijali, tutakuelekeza kwa kibla ambacho kwamba utakiridhia, tutakuelekeza kwa kibla ambacho kwamba unakitaka. Kisha baadaye ikashuka aya fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, kuanzia sasa hivi, kuanzia leo, ibada zako zote utakazozifanya fanya ukielekea haram ya Makka, wachilia mbali Baitul Maqdis, elekea haram ya Makka. Tukiswali tuelekea Makka, tukienda kuhiji ibada zetu tunaenda Makka, tukizikana kwenye kaburi maiti wa Kiislamu tunaelekezana katika Al-Kaaba iliyoko Makka. Tukichinja vichinjio vyetu tunasema bismillahi Allahu akbar, na tunaelekeza vichinjio vyetu Makka. Hakadha hata katika adabu za dua tunaelekea Makka, tunaelekea katika msikiti ambao kwamba ni bora unaopatikana katika mji bora, mji aliochagua Mwenyezi Mungu, mji wa Makka. Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu anaumba na anachagua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaiumba ardhi, ardhi aliichagua akaifadhilisha kuliko ardhi zote ni ardhi ya Makka. Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameumba siku saba za wiki, na katika siku saba za wiki akaichagua siku ya Ijumaa, ndiyo siku bora kuliko siku zote. Fa'an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba inasimuliwa na Abu Huraira, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, khairu yawmin tala'at alayhi shamsu yawmul jumaa, katika siku saba za wiki, siku ambayo kwamba jua inachomoza ndani yake, siku inakuwa ni bora kuliko zote ni siku ya Ijumaa. Kuanzia usiku wa leo tuko usiku wa kuamkia Ijumaa. Fihi, anasema Mtume, yapi yaliyopitika katika siku ya Ijumaa? Ndani yake khuliqa Adam, baba yetu Adam aliumbwa siku ya Ijumaa, na kama ilivyokuja katika riwaya nyingine ilikuwa ni baada al-asri, siku ya Ijumaa baada al-asri. Na ndio maana wanazuoni walitofautiana kuhusu saa ijaba. Kuna wakati ndani ya Ijumaa ni wakati wa dua kukubaliwa, wanazuoni walitofautiana, lakini kauli mbili za karibu, kuna wale waliosema wakati khatibu yuko juu ya mimbar anaposema aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, pale anaketi kabla hajasimama, basi muda huo ndio muda wa kukubaliwa dua. Ni baadhi ya wanazuoni ijtihadi yao, lakini kauli yenye nguvu ni siku ya Ijumaa kuanzia baada al-asri mpaka jua kuzama. Muislamu wakati huo Jilazimishe kuomba dua, jilazimishe kujikusanya kusanya, kuleta nyiradi za jioni, kumtaja Mola wako mpaka jua lizame. Kuwa na desturi hiyo. Na ndio wakati salafu saleh walikuwa wakiutenga mno muda huo, kwa sababu ni wakati ambao kwamba pia aliumbwa baba yetu Adam siku ya Ijumaa baada al-asri. Hii kauli ikabakia kuwa ndiyo kauli yenye uzito. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, khairu yawmin talaat alayhi shamsu, siku bora katika siku saba za wiki, siku ambazo kwamba jua inachomoza ndani yake ni yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndani ya siku ya Ijumaa aliumbwa baba yetu Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na hiyo siku ya Ijumaa ndiye alioingizwa peponi baba yetu Adam, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wa fihi ukhrija minha, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa siku alotolewa peponi, pia ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Na anasema katika riwaya nyingine Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, wala taqumu saa, na kiyama hakitosimama illa fi yawmil jumaa, isipokuwa itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Hii siku ya Ijumaa, ndugu Waislamu, twasema walillahi alhamd, Mayahudi waliikosa wakaangukia siku ya Jumamosi, ndio siku yao ya kuabudu. Hii siku ya Ijumaa Manaswara waliikosa wakaangukia siku ya Jumapili, ndiyo siku yao ya kuabudu. Ama sisi Waislamu, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mwenyezi Mungu alituafikia tukaipata siku ya Ijumaa akisema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a, enyi mlioamini mkisikia mwito wa ibada ya siku ya Ijumaa, upesi kimbilieni utaji wa Mwenyezi Mungu na muwache biashara, na muwache biashara. Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kaumba siku saba za wiki, akachagua siku ya Ijumaa ikawa ni siku bora kuliko siku zote za wiki. Ama katika siku za mwaka mzima, siku 360 na siku ipi aliichagua Mwenyezi Mungu? Kuna kauli mbili za wanazuoni. Kuna baadhi ya wanazuoni walitaja ni yaumun nahri, siku ya kuchinja idi kubwa, fasalli lirabbika wanhar. Tukishamaliza swala ya Idi, Idul Adha, hiyo siku ya kuchinja, kuna kauli mojawapo katika kauli za wanazuoni waliona hiyo ndiyo siku bora, lakini kauli yenye nguvu ni siku ya Arafa, ndiyo siku aliyochagua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa mwaka mzima. Adhan tayib, ndio siku aliyochagua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa mwaka mzima, siku ya Arafa. Hii siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba dini ya Uislamu ilikamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake amehiji mara moja na alifanya umra mara nne. Katika hija yake ya kwanza na ya mwisho aliwahutubia masahaba juu ya mlima wa Arafa, kisha akawauliza, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qad ballaghta risalata ya Rasulullah, umefikisha risala, hakuna chochote ambacho kwamba hujatuonyesha. Ikiwa ni kuswali umetuonyesha, ukasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona ninaswali. Ikiwa ni ibada za hija umetuonyesha, ukasema khudhu anni manasikakum. Hata adabu za kuingia chooni, mtu aseme maneno yapi, Autangulize mguu upi? Akitoka aseme maneno gani? Autangulize mguu gani? Umetuonyesha ya Rasulullah. Hata adabu za kuchemua, mtu atakapochemua umetuonyesha aseme maneno yapi? Ushatuonyesha kila kitu ya Rasulullah. Walipojibu maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallama akanyosha kidole chake cha shahada akaangalia mbinguni, akasema Allahumma shhad qad ballaghtu, Allahumma shhad qad ballaghtu, Allahumma shhad qad ballaghtu. Ya Allah, shuhudia waja wako wamekubali kuwa nimefikisha. Alikariri haya maneno mara tatu. Alipomaliza mara ya tatu, Jibril akapasua mbingu na hizi aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii leo nimewakamilisheni dini yenu na nimewatimilizeni neema yangu na nimewaridhieni Uislamu ndiyo dini yenu. Alipoisoma hii aya Al-Imam Malik aliyasema haya maneno, faman ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana faqad zama anna Muhammadan khana ar-risala lianna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Yeyote atakayezua katika hii dini uzushi, akili yake ikamwambia haina ubaya, huyo mtu atakuwa amedai mtume hakufikisha dini kamili. Na ilhali Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, hii leo nimewakamilishieni dini. Kisha akasema mwisho kwa maneno ambayo kwamba yanastahiki yaandikwe kwa wino wa dhahabu, fama lam yakun yawmaidhin dinan, ikiwa kuna jambo zama za mtume haikuwa dini, fala yakunu al-yawma dina, leo hii mtume yuko matumboni mwa ardhi, haiwezi kuwa dini. Mtume akiwa juu ya mgongo wa ardhi haikuitwa dini, itaitwaje dini na yuko matumboni mwa ardhi? Siku ya Arafa Uislamu ulikamilika, ndugu zangu Waislamu. Na hiyo siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba ameiapia Mwenyezi Mungu aliposema washafi'i walwatri. Walwatri, Mwenyezi Mungu ameiapia ni siku ya Arafa, siku ya witri, kama wanavyoteleza almufassiruna. Mwenyezi Mungu kuiapia siku, in dalla ala shay'in innama yadullu ala ta'dhimihi. Mwenyezi Mungu akiapia kitu bila shaka inaonyesha utukufu wa hicho alichokiapia. Na hiyo siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba mahujaji wanasimama katika mlima wa Arafa. Hakuna siku ambayo kwamba Iblis mal'un inamhuzunisha kama siku ya Arafa. Mtu amemkosea Mwenyezi Mungu umri wake, amejaliwa, amepata rihla kama hii adhima, safari ya kwenda katika ibada ya hija. Akikubaliwa hija yake, anasema Mtume, yarji'u kayawmin waladatu ummuhu, anarudi nchi yake kana kwamba siku ile alizaliwa na mama yake, amefutiwa madhambi. Shetani ndo alomghuri, anasamehewa madhambi siku ya Arafa. Mtume anasema alhajju Arafa, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Katika mahujaji yeyote atakayekosa kisimamo cha Arafa, hija yake ni batil. Na ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anawasamehe mahujaji halaiki ya watu, hakuna mfano wake. Ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anashuka kwa mbingu ya dunia, anajigamba kwa malaika wake, tizama, tizama waja wangu wametoka sehemu tofauti ya ulimwengu, nywele zao zimejawa na mavumbi, wamejichokea, wamekuja maeneo kama haya. Wanataka nini? Wanataka msamaha wako ya Allah. Shuhudieni, nimewasamehe makosa yao. Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu ameumba kwa mwaka mzima siku 360 na siku ameichagua kwa siku zote hizi Ni siku ya Arafa, moja katika kauli mbili za wanazuoni. Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu na uchaguaji wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameumba miezi 12. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu anasema ama kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12, na hii miezi inakusudiwa ni miezi ya Kiislamu tokea Mwenyezi Mungu kuiumba mbingu na ardhi. Hiyo miezi Mwenyezi Mungu akasema kuna miezi minne bora. Hii miezi minne ni gani? Hatutoipata kwenye Qur'ani, tutaipata kwenye Sunna. Mtume akatutajia hiyo miezi minne aliyoichagua Mwenyezi Mungu, akasema wahiya Dhul Qa'da wa Dhul Hijja wal Muharram thalathatu mutawaliyat wa shahru Rajab Mudar. Mwezi wa Dhul Qa'da na mwezi wa Dhul Hijja. Mwezi wa Dhul Hijja ni mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa 12, na mwezi wa Al-Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Hii miezi mitatu imefatana kwa utaratibu. Ukitoka Dhul Qa'da mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu, unaenda Dhul Hijja mwezi wa 12, unaenda Al-Muharram mwezi wa kwanza. Hii miezi mitatu imefatana. Kisha kuna mwezi mmoja uko peke yake peke yake, nao ni mwezi wa Rajab. Hii miezi minne ndio miezi aliichagua Mwenyezi Mungu akaifadhilisha kuliko miezi mingine. Mwisho wa akhiran wa laysa bi akhir, kulingana na wakati, usiku. Mwenyezi Mungu katika usiku kauchagua usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ndio usiku bora kuliko usiku wote ule. Ni usiku ambao kwamba una utukufu wake. Ni usiku ambao kwamba Qur'ani iliteremshwa ndani yake, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Ama kwa hakika hiyo Qur'ani tuliishusha, tuliiteremsha ndani ya huo usiku wa Lailatul Qadri. Na hii iliteremshwa jumlatan wahida, yote kwa mara moja, kutoka Lauhul Mahfudh mpaka kwa mbingu ya dunia. Ama kutoka kwa mbingu ya dunia kuteremshiwa mtume ilikuwa ni kidogo kidogo kwa miaka 23. Iliteremka kwa miaka 23, miaka 13 alikuwa Makka mtume na miaka 10 alikuwa Madina. Mtume ameishi juu ya mgongo wa ardhi kama mtume kwa miaka 23. Qur'ani iliteremka kidogo kidogo kwa miaka 23. Ama makusudio ya Lailatul Qadri kuteremsha Qur'ani ni yote kwa mpigo, kutoka katika sehemu iliyohifadhiwa Lauhul Mahfudh mpaka kwa mbingu ya dunia. Huo usiku wa Lailatul Qadri ndiyo qadar inapitika. Kuna qadar sampuli nne. Kuna ya kwanza wakati uko ndani, ya kwanza kabla Mwenyezi Mungu hajaiumba mbingu na ardhi kwa miaka 50. Ya pili wakati uko ndani ya tumbo ya mama, ukimaliza miezi minne Mwenyezi Mungu anamtuma malaika, unaandikiwa maisha yako ya duniani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Mas'udi. Qadari ya tatu ni hii qadar ambayo kwamba inapitika kila mwaka ndani ya usiku wa Lailatul Qadri ya mwaka mzima. Na qadari ya nne ni ya kila siku, wa kila yaumin huwa fi sha'ni, na kila siku Mwenyezi Mungu yuko katika mambo yake, kila siku Mwenyezi Mungu yuko kwenye kazi yake, kwenye shughuli yake. Hiyo ni qadari ya kila siku. Huu usiku wa Lailatul Qadri anatueleza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Lailatul Qadri khairu min alfi shahrin, huo usiku mmoja ukampitikia Muislamu anafanya ibada, anaandikiwa kana kwamba amemwabudu Mwenyezi Mungu miezi 1000.
Na hesabu ya miezi 1000 ni miaka 83 na miezi kadhaa. Huo usiku mmoja. Ndugu Waislamu, khairul kalami ma qalla wa dalla, uzuri wa mazungumzo ni machache ambayo kwamba yatafahamika. Ni kama mmoja wetu kunywa chai na atie sukari, akitia kidogo hatoisikilia raha, na akitia sukari nyingi pia itaharibu, ama chumvi kwa chakula. Singependa kuzidisha, tulikuwa tunaizungumzia sehemu ya aya wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, na Mola wako anaumba atakacho na anachagua. Ameumba pepo, amechagua Firdaus. Amewaumba malaika, amemchagua Jibril. Ameumba ardhi, amechagua ya Makka. Ameumba wanadamu, kamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ameumba siku 7 za wiki, akaichagua siku ya Ijumaa. Ameumba miezi 12, akachagua miezi 4, Dhulqaada, Dhulhijja na Al-Muharram na mwezi wa Rajab. Na Mwenyezi Mungu ameumba mchana katika siku 7, akachagua siku ya Ijumaa, na mwaka mzima akachagua siku ya Arafa. Ama usiku wa mwaka mzima akauchagua usiku wa Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Ya muallima Ibrahim alimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء. اللهم أحينا على سنة نبينا وأمتنا على ملة حبيبنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت الشهادة وبعد الموت جنة ورضوانا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.